TV Media.
Hii vita tuko napigana leo sio vita ya leo, haikuanza leo, haikuanza mnona sisi kama vile tunavyowaza. Hii vita ya leo tuko napigana sisi, tunapigana vita ambavyo ilianza miaka ya nyuma sana. Vita inaanza mwaka wa 1960 bure. Hii vita imekwenda kupangwa kuanza mwaka wa independence. Wakati tu tukapata independence na programu za vita hii zikaanza kuundwa. Nadhani mko anaelewa vizuri. Independence ilikuwa namna gani? Wakati nchi zote zinalomba independence, Kongo nayo ilijisikia kwamba iombe uhuru, ikiongozwa na nani? Leader wa independence alikuwa Emery Patrice Lumumba, analomba independence. Na wakati analomba independence kwa Wabelgiji, kama vile walikuwa watu wanatutawala, huyo bwana alipata matatizo sana, matatizo makubwa, sababu Belgique haikuwa inapenda kuachia watu kabisa independence mbele ya wakati. Kulingana na nini? Kulingana na kitu ambacho walikwenda kuona mashariki ya nchi, katika mashariki ya nchi hii ambayo tunaita Chaîne de Mont Mitumba. Nadhani ndio hapa tunapatikana leo. Chaîne de Mont Mitumba inaanza ku Tanganyika, nord ya Tanganyika, donc province ya Tanganyika ndio tunaita Kalemie kule. Inapanda inakamata Manyema yote, inakamata hapa tuko kusidi Kivu, inakamata Nord Kivu, inakamata Ituri. Ile tunaita ni chaîne ya Mont Mitumba. Ndani ya chaîne de Mont Mitumba, baada ya vita ya pili ya ulimwengu, guerre ya 40-45, baada ya hiyo vita, wale tunaita wa expert wa CEE, yani wataalamu wa CEE. CEE maana yake Communauté Économique Européenne. Wale watu walikuja kufika katika nchi ya Kongo. Wakati walifika katika nchi ya Kongo, walifanya prospection, yani utafiti wa madini. Na katika utafiti wa madini waliofanya, walikwenda kugundua kwamba mashariki ya Kongo, mwa chaîne ya Mont Mitumba, walikwenda kusema kama ni scandale géologique, yani walikwenda kugundua mali nyingi, mali zingine walikwenda kuona, walikwenda kukuta aziko kwenye orodha ya mali ya mali yenye kuwa ulimwenguni. Ile yenye kuwa kule tunaitaka ku tableau de Mendeleev. Kule watu walifanya chimie, wanajua ile tableau ina définir minerais zote zenye kuwa ndani ya ardhi. Lakini sasa wakati wale expert walifanya ile prospection, walikwenda kukuta kwamba kuko mali zingine ambazo haziko. Wakasema kwamba hapa hii tunaita ni scandale géologique, hii eneo yani kuko minerais za mingi sana zenye haziwezi kufasiriwa. Na ile baada ya kuona kama kuko minerais za mingi, wa Belge, parce que siège ya CEE ni Belgique, ilikuwa Belgique, ile tunaita CEE ndio iligeuka kuwa leo Union Européenne. Donc wakakwenda kuona kwamba hatutaacha, hatutawapa indépendance wale watu, il faut tuexploiter ile eneo tu, tuendelee kuexploiter. Lakini sasa wakati walitafuta kufanya ile, basi Lumumba analomba indépendance. Wakati analomba indépendance, wakamumenacer sana na kukataa kabisa kwamba hawatatupatia indépendance. Na wakati Lumumba aliforcer, ikaleta shida sana, hata watu waliwahi kuuawa Kinshasa, wakapigwa masase wakakufa. Polisi ya Belgique ikaua watu pale Kinshasa, watu wakakufa Martyrs de l'indépendance. Lakini ONU haikujizuia. ONU ilifika kudéclarer ikasema, Belgique unapashwa kuacha ile nchi kupatia watoto ya nchi uhuru, sababu wanadéclarer uhuru wao.
Basi Belgique alipromettre indépendance na tukapata indépendance 1960. Belgique alitoka Kongo kwa shingo upande. Wazee walikutaniwa, labda sisi tulikuwa bado kuzaliwa, wanajua ile kama Babelge walikwenda hawakwenda na furaha. Na wakati walikwenda kule, ilibidi wende waone sasa mataifa makubwa ya ulimwengu, ile mataifa ambayo iliwalazimisha wao watoke katika ardhi ya Kongo, wakaenda kuona zile taifa. Taifa kubwa za ulimwengu tunazijua, ni taifa ambazo zenye kuwa leo mu Conseil de sécurité ya Nations Unies. Zile taifa iko ba Etats-Unis, iko ba France, iko ba Angleterre, Allemagne na zingine. Basi wakati walikwenda kuwaona, wakawaambia kwamba sisi kama tulikataa kutoka kule, tulikuwa nakataa kutoka kule ni kwa sababu katika nchi hile tumekwenda kugundua kama mko mali nyingi sana tena sana. Na wakati tunaacha ile nchi, tayari siasa ya Kongo inaanza kuelekea mkono wa kushoto, yaani inaanza kuelekea kuwa socialisti na wakomunisti. Na ile nchi ikiingia mikono ya wasosialisti na wakomunisti, sisi wa imperialiste tutapoteza ile nchi. Na ile nchi iko mali mingi ulimwenguni. Nchi inaonekana kama iko na mali mingi na utajiri mwingi. Nasema ulimwenguni, kama kuko nchi zenye kuwa na mapetrole, yenye kuwa na vinginevyo na vinginevyo, Kongo ilikwenda kuonekana ni nchi ya kwanza tajiri ya ulimwengu kulingana na mali zake na rasilimali zake. Kongo ni nchi ya kwanza ulimwenguni. Alafu sasa ikiwa ile nchi imekwenda uchumi wa ile nchi unaingia mikononi mwa wale wa socialiste, basi sisi tunapata magumu, sisi wa imperialiste. Na sababu wakati ule ilikuwa kipindi tunaita ya guerre froide, guerre froide, c'est-à-dire vita baridi kati ya wasocialiste na wa imperialiste capitaliste. Wale watu walikuwa wakigombana sana kutafuta muongozo wa ulimwengu utaongozwa na nani. Ile ndio matatizo ilikuwa sana, vita ilikuwa. Alafu wa Amerika, wa France, wa Alema pamoja na Waingereza hawakufurahia ile kuacha hii Kongo. Ilibidi waunde mbinu za kurudia tena katika nchi ya Kongo kuja kutawala Kongo kiuchumi. Na mwa ese waje watawale Kongo kiuchumi, ile ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo neocolonialisme. Waje watawale kupya, waanze kukamata uchumi, si tubakie tu na uhuru wa bendera, lakini uchumi ukuwe mikono yao. Wakasema tutafanya nini sasa? Kwa kuweza yote ile, ilifo tufanye mastrategie. Na mastrategie waliona watakwenda kufanya ni gani? Kitu ya kwanza, il faut éliminer Lumumba physiquement. Yaani wanapaswa kuua Lumumba, sababu Lumumba ndiye analeta ideolojia mubaya. Ndio siku ilitoka ile shauri ya kuua Lumumba. Kitu ya pili, ilipo tutafute ethnie, yaani tutafute kabila moya, peuple moya yenye tutatransplanter mwa ile eneo ya Chaîne de Mont Mitumba, mwa hii eneo. Donc il faut mkue kabila moya yenye haiko ya Wakongomani, itatoka mahali fulani wakuje wabakie hapa katika eneo hii. Wale watu tuwapatie nationalité au identité, wale watu tuwapatie espace, na wale watu wakuwe na pouvoir. Kama wale watu wanakuwa na pouvoir katika sehemu ile, sisi tutakwenda kuchimba ile maminerais yote na bila tatizo. Na mwa ese ndio problème yetu ile. Problème yetu haiko kitu ingine. Problème yetu inatuma sisi tupigwe vita ni mali zetu sisi binafsi. Mali zetu zenye kupatikana hapa ndio zinatuma sisi tupigwe vita. Vita sio hapa, sio wale wenye kuwa pale ndio wanatupiganisha vita. Vita iko Ulaya. Vita inatoka Ulaya. Ile vita inatoka Ulaya ndio ile inaandaa pale, wale iko sawa vile watumishi wanafanya kazi. Yaani wao wanaandaliwa wakati wanaweza hii vita, wao watakwenda kutawala juu ya ardhi, na wale watakuja donc waingie chini ya ardhi kuchukua mali yenye kuwa chini ya ardhi.
Hili ni matatizo wa ndugu wapenzi yenye tuko nayo kwa siku ya leo. Mjue maana ya vita hii ni vita gani? Ni vita ya minerais ndio tuko nayo leo hii, na kulingana na strategy au mbinu zile ambazo walipenda kuzifanya kwa kutafuta namna gani watakwenda kukamata hii nchi kiuchumi, waliingia wakatengeneza siasa yao, wakapeleka huku Kongo, wakatumikisha wakongomani wenyewe kwa kuua ndugu yao. Wakongomani wenyewe wakaandaa Bwana Mobutu, wakaandaa Moise Tshombe, wakaandaa na Kasavubu sababu ya kuua Lumumba. Lumumba akakufa. Lumumba alikufa kwa siasa ilitoka Ulaya na ndugu yake ndio alimuuzisha. Na wakati alikufa, basi historia yake ikaishia pale. Wakaendelea na mbinu zao. Katika kuendelea na mbinu zao, tutafanya nini tena? Watakwenda sasa ifo baingie mfazi ya pili ya kutafuta namna gani watapandikiza watu kabila ingine ya kutoka mbali ikuje wabakie hapa. Waliuliza Belgique, tutakwenda wapi kutafuta watu? Belgique akasema mimi natoka Kongo. Niliacha Kongo kuna wakimbizi ambao walitoka Rwanda, walikimbia vita ya Kigeri Senke. Wale watu walikimbia pale Rwanda mu mwaka wa 1956, 57, 58 hadi 59. Hao watu wanaingia vita. Kura ya kwanza ilikuwa ya wale Watusi walikuja kunjia ya kuja kuchunga nyama za ule mzee pale, ule mtu wa societe pale alikuwa pale, nadhani mnamfahamu. Wale walikwenda kuchukuliwa kule waje wamsaidie namna ya kuchunga zile nyama, sababu ni wao wazoefu. Alafu wao walikuja nyuma, walikimbia vita mu mwaka huu ambao mimi nazungumza hapa. Walifika wapi? Walifika mu Plaine de la Ruzizi, wanakimbia kama vile wengine watu wote wanakimbia, na sisi pia tulikimbia hapa, tulienda Tanzania, tulipokelewa kama vile wakimbizi, tukatiliwa katika makambi pale. Kulikuwa karibuni kambi tatu pale, Rugufu A, Rugufu D na Nyarugusu zilikuwa pale, na wao pia walitiliwa katika kambi tatu pale. Walitiliwa katika kambi ya Remera, walitiliwa katika kambi ya Gatobo, walitiliwa katika kambi ya Murenge. Fasi tatu wakatiliwa pale. Zile kambi walibaki pale kama warefugee tu. Sisi tuko na document, wakati wa independence inafika, wazungu wanakimbia wanaenda kwao, waliacha wanawaandikia kama nyinyi wa Nyarwanda ambao mlikimbia vita, mko wa refugee ku Kongo, msiingie katika siasa ya Kongo. Tunapenda kuambia siku vita itaisha, sisi vita kwenu itaisha, tutakuja kuwachukua na tuwarudishe kwenu. Ile document tuko nayo ma archives za kwetu, tuko nayo ile document yenye iko signé na HCR, Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés, ndio waliacha banasigner ile document bakabaachia. Alors wakati wale watu waliingia mwa ile mu Plaine de la Ruzizi, walizagaazagaa kuja wanakulisha nyama zao, wengine wakakuwa wachungaji kule, wakaendelea kusaidia ule mzee Rika kule. Lakini sasa wakati ule watu walikimbia vita, nyama zilizagaa zikabakia hazina mchungaji. Tunajua kwamba nyama nyingi zenye kuwa hapa ambazo wao wale wale wakakwenda kuzichukua kama vile zao, nyama za Rika wakazichukua. Hizi ng'ombe za mingi wako nao pale ni ng'ombe ambazo ziliacha ule mzee Rika pale, nadhani tunafahamu vile. Basi wale watu wakaendelea kubakia hapa. Sisi hatuna habari, tunajua kwamba wale watu ni wakimbizi, tuliwalinda vizuri, tunabaki na wao vizuri. Lakini sasa kitu tunapenda kusema ni nini? Wakati Lumumba amekwisha kufa, wale watu wakati Belgika anawaambia kwamba na hata Watusi kule, wale watu walitoka Rwanda, tukiwaandaa wale wanaweza kutusaidia kumiliki ile sehemu, na kama wanamiliki ile sehemu, sisi tutakwenda kuexploiter baada ya wao kutawala pale. Wakaanza kumonter mbinu ya kutafuta namna gani sasa watatafuta mtu muhimu ambao watasaidia kuingiza kitu wanaita dictature ndani ya nchi ya Kongo. Katika dictature ile, ule mtu wamtumikishe pasipo yeye kujua, bali mtumikisha ndugu Mobutu, wakamkamata wakafanya nguvu afanye remise et reprise na bwana Kasavubu. Kasavubu hawakumfanya coup d'etat, Kwa sababu walifanya remise et reprise. Ile histoire iko mrefu, hatutaingia kule. Na wakati walifanya remise et reprise, Mobutu anakamata pouvoir, wakakamata kwa kuingia mu gestion ya maaffaires ya nchi ya Kongo, wakakamata Mutusi ambayo anaitwa Barthelemy Bisengimana Rwema, wakamutia pale kama vile directeur wa cabinet, ndio baba yake ya huyu mwenye iko wa polisi kule Kinshasa leo, wakamutia pale directeur de cabinet Bisengimana Rwema en 1965. Wanamupa ile nafasi, wanaambia Mobutu, huyu ni technocrate, alafu atakusaidia namna ya kufanya kazi mzuri, ubakie naye. Akaanza tumika naye ule mtu. Déjà Banyarwanda banaanza kupewa gestion sasa ya chose publique mu nchi yetu. Unajua kama mtu yuko mu cabinet ni mtu iko ku niveau ya yulu sana, c'est-à-dire yeye politique ya nchi ya Kongo iko mu mikono yake. Alors kwa ile bali tuprofite sana kwa ile wakati, sababu ile mtu alifanya miaka 10 iko directeur wa cabinet pale wa Mobutu. Walituprofite kwa nini? Walituprofite sababu hata kutuma watu mabourse kule, Mobutu akisema tutume watu, Watusi walikuwa wanaenda mingi tu, wanaenda. Mobutu anatuma watu 20, swate kama wanalomba watu 30, yeye atakamata watu 10 anatuma kule, na sisi wote tuko distrait, hatujue kitu gani ambacho kinaendelea. Wakaenda kule, walisoma mingi maétats-Unis, mabulaya, wakasoma, wakasoma. Wengi miongoni mwao walibakia kuma organisation za kabambi kabambi za Nations Unies, wengine wako mu PNUD, wengine wako kuma Banque Mondiale, wengine wako kuma FMI, nafasi mingi tu, hata kuma HCR, wa mingi wako kule, na wengine wakakuja kutumika mpaka kwanza kule watu problème ya makelele. Kama unaleta makelele hii kunakuwa kasiansi siasa, tunalomba kimya. Ese ese
Iba. Iba.
sasa mbaiache vile tu, itatupatia kuperdre tena saa hapa. Ndio.
Bisengimana Rwema akaanza kama directeur wa cabinet juu ya mabourse ya kwenda.
Bon, alors tunaweza sema kama wakati bale batu walianza kubatuma kule, banafanya masomo, banafanya bingine, wanakuja wengine wakatumika mu masociétés za kabambi kabambi, hata huku kwetu Kongo waliingia mu maGécamines, wakaingia kuma MIBA, nafasi zingine kule, alafu ile yote makazi waliifanya, donc wakasoma mingi. Na baada ya hapo ilifika karibuni miaka 10 na enea mu année 75, mu année 75 ule mtu alifika wakati ya fin mandat yake, donc mu retraite ya kwake kule Bisengimana Rwema, aliweza kuomba Mobutu cadeau, akamwambia cadeau nipe Mobutu, nipe cadeau. Cadeau gani atampatia Mobutu? Akasema no, wewe uko kameme uko retraité na unapaswa kupata macomptes za madécomptes finales za kwako, hakuna kitu ingine sijui nitakupatia nini. Akasema no, mimi naomba tu kitu kimoja, unaweza nisaidia kama vile mtumishi wako, nilikutumikia kazi mingi, donc nisaidie Watusi wote wenye kuwa Mkongo wapate nationalité d'origine. Ndio kitu alimulomba Mobutu. Nadhani mnafuata pale, puisque yeye iko préparé sababu ya ile.
Tunafuata pale.
Kama aliingizwa pale ni sababu ya ile. Yaani anapenda kusema anakwenda kulomba kwa Mobutu apatie uraia Watusi wote wenye kuwa mashariki ya Kongo, wapewe ile tunaita nationalité d'origine.
Ya Kongo.
Sans tarder, Mobutu kama akuelewa kitu akakwenda kufanya ordonnance présidentielle, hapana décret loi ya kutoka ku ministère, hapa ordonnance présidentielle yake hiyo peke, akasema kwamba désormais Batusi bote walikuwa mashariki, tellement confiance alikuwa nayo kwa ule mtu, alipenda mfurahishe kabisa. Batusi bote walikuwa mashariki ya nchi wanakuwa Wakongomani halisi, donc wanakuwa Bacongolais
D'origine.
Alipromulguer ile depuis 1975, Mobutu akatangaza ile. Sasa Mobutu à un certain moment mwa ile miaka tu akapata watu walimujia, Akapata Français moya, rafiki yake akakuja akamwambia kwamba unaona Mobutu, kitu unafanya iko mzuri tu kupata nationalité, lakini kitu kitakwambia nationalité d'origine haikuwa kinapewa watu en bloc. Hautapatia batu nationalité en bloc, haikuwake. Watu wanakuja, mtu kama anakuja anapataka kitu wanaita nationalité d'acquisition individuelle, ile ndio yenyewe mtu anaweza kupata. Lakini kama unapatia mtu nationalité d'origine iko réservé automatiquement, nationalité d'origine iko réservé automatiquement kwa watoto wa nchi wa ile nchi, basi wengine wote wako na nationalité d'acquisition individuelle. Napenda kusema nationalité ziko aina hizi
Mbili.
d'origine